Kwa maana ipi mimi nikapime ikiwa wewe mwenyewe umeona kithibitisho?
Taki.
Kama nitaweza kuzaa na wewe.
Natafuta visa vya kuwa mke wa tatu.
Kama ni kwenda kupima, kapime wewe.
Na hilo wazo la kupima mmelipata baada ya Junior kuja humu ndani, si ndio?
Kwa nini changanya na babangu?
Mwambie wewe una mtoto.
Macho, mdomo, pua, vyote ni vya kwangu. Na sasa hivi tunakuelekea kile kichwa ukubwani kile kinakuja kuwa kama hichi cha kwangu mimi.
Binafsi mimi sijaona kiungo chochote ulichofanana na yule mtoto.
Robert, mimi naomba leo nikuelezee ukweli. Robert. Robert.
Nini lakini? Usinishikeshike, mimi nimeolewa kwanza. Upo hapo.
Huyo Miranda ameshaolewa na aliyomuoa rafiki yangu. Huo ndio ukweli.
Wewe unampenda yule msichana, lakini yeye mwenzio hana hisia. Hana hisia za mapenzi, hana upendo wa kweli. Yaani kitu kinachoitwa upendo kwake ni kitu ambacho kama kinaingilia huku kinatokea huku. Haelewi chochote kuhusu upendo. Anachojali na anachothamini ni pesa.
Mkubwa. Vipi?
Poa.
Unatoka jana.
Odi. Odi.
Karibuni.
Basi hizi.
Salama, karibuni.
Asante.
Unasaidia nini?
Tulikuwa tuna shida tu.
Tulikuwa tuna shida na yule baba aloingia hapo muda sio mrefu.
Yaani alipita hapo.
Kavaa shati jeusi.
Kaingia.
Humu ndani.
Alipita hapa kaingia.
Mna shida na nini?
Sisi tu
Tuna shida naye ndogo tu.
Kibiashara au kinini zaidi?
Yaani
yaani ni kwa sababu unajua ni
shida kidogo tu, yani maongezi kidogo tu.
eh
PIZZO. PIZZO.
ndio huyo hapa.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Vipi?
Tupo.
Mzima? Sasa
Juaje hapa? Mmekujaje hapa?
Sisi ni majirani tu hapa.
sisi majirani zako sisi tumekuona kati unakuja tukakufuatia tukaona unaingia hapa. Sasa tuna shida na wewe.
Kweli? Sasa mmekuwa na shida gani?
Sasa sisi mimi na mume wangu tulikuwa tunaomba ongee na madam aturudishe kazini.
Kama hilo nani? Njoni tuongee huko njoni.
Ndio maana kaka nimekuita ili uweze kuongea na shemeji yako, umuulize. Maana siku hizi amebadilika.
Nimebadilika nini? Nimebadilika nini mimi?
Kwani wewe huoni?
Kilichonibadilisha mimi nini? Shemeji, mimi nimebadilika nini? Si unaona niko vile vile. Narudi nyumbani na naondoka asubuhi. Sasa nimechobadilika mimi nini? Na shughuli zangu zinaendelea kama kawaida.
Hivi baba JULITA, tokea siku zile ambaye JULITA amepata ajali mpaka kufariki na kuzika, wewe ulikuwepo? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi sasa?
Si nilikuwa na matatizo na nilikuwa niko polisi na si unayajua. Wewe shemeji unajua mambo yanipata mimi.
Matatizo. Hey. We.
Nilikuwa wapi mimi?
Baba JULITA, tafadhali tena tafadhali.
Sasa nime tafadhali jua nini?
Nakueleza hivi.
Ngoja unachotaka kufanya wewe kwa upande katika nyumba nakwambia tafadhali ya jua nini?
Sikiliza kaka. Kipindi kile huyu bwana tulipofunga ndoa, tuliishi maisha mazuri tu, tuliishi vizuri. Lakini kwa umri huu tulipofikia, hapa nimekwambia hivi, simu aweke hapa hadharani. Aweke simu na simu.
Sasa unaona sasa? Ngoja. Mambo ya simu yanafuata nini sasa? Mambo ya simu yanafuata nini?
Hebu kwanza, ngoja kwanza shemeji, ngoja kwanza.
Hata unasema kitu. Mimi hapa. Mimi sitaki mambo ya kipumbavu kama unaona nini kwa chini.
Hebu kaa kwanza, kaa kwanza, kaa shemeji, hebu kaa shemeji, kaa.
Sasa mambo ya simu yanafuata nini sasa? Sasa mambo ya simu yanafuata nini?
Napiga tu kelele tu.
Kaa chini basi shemeji, hebu kaa.
Ngoja shemeji,
Ngoja basi.
Hizo kelele sio kelele.
ngoja nikwambie kitu. Sikiliza sasa.
Sikiliza.
Sasa ngoja mimi, nyinyi mmekuja katika mazungumzo hapa ya simu, mazungumzo mimi si nimebadilika mambo.
Ngoja.
Mbona kuna shida kukueleweni?
Sikiliza, mimi mtu mzima mwenzio. Nimekutafadhalisha, hebu kaa chini kwanza nikwambie vitu. Hebu kaa chini.
Karibuni.
Aya.
Njoni huko. Kumbe ni maongezi hayo jamani. Huku ndio sahihi kabisa.
Sisi tulikuwa tunaomba uongee na madam ili atusamee, aturudishe kazini, maisha magumu.
Sasa ndugu yangu, kwanza tukiwa hapa usio unataja mambo ya madam.
Eh. Ah, sawa.
Sahihi.
Ah, sawa.
Alafu pili, hilo swala mimi nitaongea naye, kila kitu kitaenda vizuri kabisa.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo yenyewe nendeni.
Aya, utaongea naye kwa hiyo?
Jamani, haya bwana.
Sawa.
Asante.
Asante. Aya, sisi tunaenda. Tumemaliza.
Sawa kaka.
Kwaheri. Aya.
Asante bwana.
Haya.
Bye bwana. Haya mume wangu twende.
Basi bwana, asante sana.
Haya, haya.
Nawatoa.
Unatoa? Sasa hakikisheni kama nilivyowaambia.
Ah.
Asijue, ndio.
Ah, hamna shida. Ah, kwaheri.
Haya.
Aya. Kaka na vituko bwana.
Kaa chini kwanza. Kaa chini shemeji. Hebu dada,
Zungumza nikusikie.
Tunafanya biashara, pesa tuzione. Pesa sio napeleka wapi?
dada.
Nikiangalia akaunti pesa zote zinapita.
Pesa za nini? Kuelewa.
Ana usinichanganye.
Kaa chini shemeji.
Sasa wewe hii bastola yangu umepata wapi?
Dingi sikia.
Eh?
Sikia dingi, sikia.
Nani kakuruhusu uchukue wewe hii?
Sikia. Najua dingi wewe sikia. Wewe kuzungusha simu ndani mote siku zote magomvi, vurugu, nini? Unatuambia Miranda kwa na rafiki yako. Wewe si unatuambia Miranda kwa na rafiki yako. Miranda kwa na rafiki yako. Sasa sikia mzee. Hiyo ya kwa. Ila mimi nakwambia kio Miranda mimi nishamaliza.
What?
Unasemaje?
Huyo mkeo mdogo Miranda mimi nishamaliza kazi.
Eh? Shemeji, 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 shemeji.
Jamani. Dar es Salaam joto, joto sana.
Wewe.
Kweli. Niambie lakini ndugu yangu za hapa.
Umeongea nini na wale watu?
Wakina nani? Nitawaambia nini mimi wewe? Wewe maongezi yote tumeyaona, tumeongelea pale na wewe ndio ulikuwa.
Ah, kumbe umewaelewa na wazungumzia eh? Wale watu wako wale. Umewaambia wasiniambie chochote.
Kwani wao mimi nashindwa kuelewa watakwambiaje kitu ambacho wao hawana cha kukwambia afu wakwambie tu.
Walichokifuata nini?
Wale wamekuja na matatizo yao, wametaka ni wakope hela. Umeona? Na mimi hela leo ni mti mkavu kabisa, sina. Nikamwambia sina. Au
Tokea lini wewe ukaanza kukopesha watu wewe? Umekuwa sako sio?
kubwa. Wewe hapa ndio unanichukulia hivi. Lakini huko mtaani kote huko wananijua. Tena wananichukulia kama rais. Ukiwa na matatizo yako madogo madogo yale, mkimbilie PIZZO. Na wao leo wakaamua wakimbilie kwangu. Nimerudi huyo bosi mwenyewe hela yenyewe hajanipa. Nikasema haya poa. Nikamwambia bwana mimi sina hela, nendeni. Basi. Au wao wamekwambia kitu gani?
Mtaani matatizo unatatua, hapa kwako.
Sasa mama kubwa, hapa pana tatizo gani mke wangu? Eh? Gani?
Hizo za mwizi 40. Wala sina haraka na wewe.
Kwa hiyo mama kubwa una
Ah, wewe endelea.
utamu kolea.
Utamu umenoga baby.
Juice lete kama hizi.
Naleta.
Hizi huwa zinapoa poa hapa maeneo haya.
Nakuletea wewe tena.
Hapana baby, inatosha. Dada usilete tena, inatosha. Wewe malizia tuondoke.
Dada, huyu mimi ninavyomfahamu PIZZO mpaka kesho asubuhi anakuja hapa asubuhi mpaka kesho asubuhi, sio kuondoka saa hizi huyu. Ndio.
We juice lete kama hizo. Alafu mjazie na toti tatu hapo.
Ah, naleta.
Malizia baby tuondoke.
Mke wangu una mashaka ya nini? Sikiliza nikwambie.
Malizia bwana tuondoke.
Nikwambie kitu. Kwanza nimependa lile wazo lako na nimelikubali na nimelipitisha kwa asilimia zote, la kwamba mimi ni kuoe. Sasa na kuoa.
Hilo ndo la maana hilo. Yaani wewe ukinywaga ya mambo unakuwa na akili nyingi sana yani.
Kwa hiyo uamini mke wangu? Uamini?
Naamini.
Sasa jiandae kupigiwa vigelegele. Nakwambia.
Sawa, inatosha. Inatosha, utaenda kunywa nyumbani, sawa?
Okay.
Sasa unacheka nini?
Unajua sikujua sio mzima.
Unacheka nini?
Kinachokufanya urushe maji ya bati wangu ni nini?
Wewe ulivyokuja kunirushia sikujua nimefurahi.
Kuona lipiza.
Ndiyo nimelipiza.
Ah, sema shida yako. Shida yako ni
Namuomba PIZZO, nataka kulala, nimechoka. Unajua leo zamu yangu. Naona shangaa umemfungia muda wote. Unajua mimi yani makubwa. Naomba mwambie atoke tukalale.
hivi asubuhi umepata ajali ya aina yoyote?
Kivipi?
Kwamba kiasi cha kujigonga yani huna kumbukumbu.
Kumbukumbu ya nini sasa?
Wewe alikwambia PIZZO yuko humu ndani?
Mimi nachokumbuka kama leo ni zamu yangu, alafu wewe umechukua PIZZO umemhifadhi humo ndani mpaka sasa hivi namsubiria hatoki. Umeshafunga kabisa mageti yako. Unategemea mimi uko nalala vipi? Naomba mtoe PIZZO mimi nikalale, nimechoka makubwa. We PIZZO. PIZZO. PIZZO.
Kelele bwana, mimi usinipigie kelele. PIZZO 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 yuko wapi?
Mtoe ndani jamani.
PIZZO hayupo, mimi siko naye.
Hakuona sasa kaenda wapi?
PIZZO mimi siko naye.
Makubwa kwa chamasia muite bwana PIZZO ametoka.
Walai tena mimi PIZZO siko naye.
Una uhakika? Una uhakika? Niingie.
Nenda.
Hivi makubwa cha masiara yupo kweli au?
Kwa hiyo mimi ninavyokuambia siko naye ni kwamba unielewa au uamini?
Na PIZZO mpaka saa hizi hajarudi na kwako hayupo. Yuko wapi?
Eh? Au atakuwa kaenda kazini?
Sasa angesema jamani nalala kazini.
Yaani mimi muda wote namsubiri. Najua uko kwako. Nashangaa unavyoniambia uko naye.
Basi kuna PIZZO.
Sasa pesa atakuwa.
Sasa ndio maana nashangaa jamani, kurusharusha mawe huko vipi?
Shoga yangu, njooni. Ingieni, ndio hapa tumefika. Niliwaambieni mimi mume wenu namjua anaposhinda, niliwaambia namjua mke mwenzenu. Huyu hapa.
Wewe anakuhusu nini?
Hata anihusu nimeleta wake zake. Njoo shoga yangu, mbona uko mbali?
Ngoja ngoja. Wewe sio.
Huyu nani?
Usilete fujo hapa, toka huyu.
Huyu huyu.
Hebu mwache, mwache.
Ngoja kwanza.
Wewe tulia. Unajua chumba mume.
Huyu bosi wangu jamani.
Bosi wako. Kwa hiyo ni mshahara ulikuwa unapokea, ulikuwa unafanya nini? Baada ya kazi.
Katika
Mtu mzima mimi
ngoja kwanza mama kubwa.
Ungemtafuta mume wako.
Huyu bosi wangu jamani.
Shenzi mkuu. Wewe mwanaume wote walioja mjini hujaona mpaka uje kukuoa.
ana alama.
Ndani.
Ana alama. Eti ungeujua uchungu wa mume wewe, ana alama wa mume.
Alafu unajua ni kama mama.
Mtu mzima mimi nakalia moto. Au unashangaa unene, bibi unene broiler, wewe kuku wa kizungu na kula mtoto wa kike, umenielewa?
Wacha.
Ndio maana yake.
Yaani unaonekana kabisa.
Na vile vile unaambiwa kama unaweza mtie kamba mume umiliki, huwezi kumtia kamba. Maana yake
Utosheke.
Natosheka mwanaume.
Utosheke. Unamtaka mke wa tatu, si ndio? Ila nini? Ila nini?
ukiona hivyo utimizii, kama unaweza mtie kamba mume
Kelele huko wewe.
Ukome, ukome tena ufunge domo lako.
Wewe.
Wewe usikujua kuna matatizo gani?
Sura mbaya.
ya kwako nzuri wewe. Hebu mwacheni, mwacheni,
Wewe.
Mama kubwa, huyu bosi wangu huyu.
mwacheni huko.
Mama jitu
Ni bidhaa na utajijua wewe. Utajijua wewe.
Hivi wewe. Basi, ni mtaua nyinyi jamani, nyinyi mtaua. Ya anaua. Anaua.
Mama kubwa, jamani, mama kubwa, mama kubwa. Mama kubwa huyo ni bosi wangu jamani.
Nakwambia namchukua pesa inaongea mjini shenzi. Namsikiliza na watu kumbe wala kumjua. Pesa nikaoa mwanaume yote nitaka zaidi ya heshima pesa. Umaskini tupu na pesa zote ameondoka nazo shida.
Kinachokulalamisha kitu gani?
Sasa mimi nishawaambia mimi yule sina chochote pale, ni kazini tu bana.
Sasa kati ya wewe na sisi anayetakiwa kulalamika ni nani?
Sasa kunipiga kote hivi ndo nini?
Nyanyuka.
Ai!
Anayetakiwa kulalamika sasa hivi ni nani?
Sikujua na wewe umekuwa kama mama kubwa, na wewe umekuwa kama mama.
Tulia.
Jamani, sinaambia naombeni nijieleze jamani. Naombeni nijieleze wake zangu nyie. Yule ni bosi. Unajua akaniambia kunywa kidogo, kunywa kidogo.
Hivi una mabosi wangapi dunia hii?
Hivi
Yule mwanamke
Ongea. Ndo bosi wako yule.
mama yangu, mama kubwa.
Ndo bosi wako yule.
Naombeni nijielezee jamani.
Ndo bosi wako yule.
wewe
Ukoje wewe? Ukoje? Una nini wewe? Una nini? Eh? Una matatizo gani?
Mama kubwa wewe. Jamani.
Una matatizo eh?
unashikana shikana vile.
Sikujua.
Mimi najua umelala kwa mama kubwa, kumbe umetoka chini kabisa.
Umeajiliwa bendi siku hizi.
Mwizi wewe.
Eh?
Umekuwa mnevu wetu.
Umeajiliwa bendi siku hizi,
Jamani,
Eh?
umekuwa mcheza show.
ngoja kwanza.
Kwa muuzaji wewe.
Wewe sikujua na wewe umekuwa
Umekuwa mcheza show.
Upasue sijui.
kama umekuwa hapana. Jamani, ili huu umoja wenu
Cheese.
Hivi una nini?
umetoka wapi jamani?
Una nini?
Huu umoja wenu wa jumuiya, huu umoja uji jamani, mama kubwa basi jamani.
Eh? Una matatizo gani wewe? Eh?
Hivyo utosheki.
Mara ya mwisho kuacha hela humu ndani lini? Lini mara ya mwisho kuacha hela humu ndani?
Sasa sikumbuki mama kubwa, sikumbuki.
Eh?
Utosheki wanawake wote wawili.
Sikumbuki.
Mara ya mwisho kuacha hela humu ndani lini?
Sielewi kabisa mama kubwa, nakwambia.
Uelewe. Ila mara ya mwisho kunywa?
Sijui jana, sijui leo, hata
Jana
Eh?
sielewi.
sasa hivi umekuwa
Jana. Jana mara ya mwisho kunywa. Una
Jamani,
unataka sisi
matatizo gani?
nisameheni jamani, wake zangu, nisameheni
Pizo.
Una matatizo gani?
jamani. Jamani, nisameheni wake zangu, nisameheni
Ila
Hivi una njia wewe.
kweli, nisameheni.
ni nini? Ni nini kwani?
Eti pale kazini.
Ni nini?
Kazini?
Nisameheni jamani.
Hizo pa mwangalie ulivyolewa macho alivyokutoka shenzi.
Wewe.
Hizo mimi najua uko ndani kwa mama kubwa umelala. Kumbe mama yangu mwanaume. Kuja kwa mwanaume mkubwa kama wewe.
Wewe.
Pizo.
Na wewe umekuwa na roho mbaya, umekuwa hivyo.
Ndio mbaya.
Kwani mwenye mbaya nani hapa mwenye unakumbuka, si ndio?
Wewe unaona mbaya.
Mara ya mwisho kunywa unakumbuka.
Mama kubwa.
Unakumbuka mara ya mwisho kunywa. Eh?
Makubwa basi mwache.
Unakumbuka mara ya mwisho kunywa? Kabisa wewe nitakuja kuua, nitakuja.
Makubwa ngoja basi.
Kelele na wewe.
Mama kubwa, umoja wenu umeanza lini jamani?
Makubwa ngoja kwanza usinipige mzee.
Umoja upi?
Huu wa jumuiya ya madola hii jamani.
Umoja upi?
Huu si umoja wa jumuiya ya madola hiyo jamani.
Jumuiya ya madola eh? Jumuiya ya madola eh?
Makubwa inatosha.
Jumuiya ya madola. Jumuiya ya madola.
Makubwa inatosha basi hivyo.
Eh?
Makubwa basi inatosha makubwa.
Niache na wewe kelele.
Mama kubwa, mama kubwa nisamehe. Yaani nawaambieni nisamehe wake zangu, nisamehe. Nakwambia sitorudia tena.
Ngoja kwanza tumsikilize.
Sitorudia.
Wewe. Wewe kama unataka kumsikiliza kaa chini umsikilize. Huyu nishamsikilizaga mpaka nimechoka. Nimechoka kusikiliza mambo yako.
Tufanye hii ya mwisho mama.
Nimechoka kusikiliza vituko vyako.
Mke wangu tufanye hii ya mwisho. Tufanye hii ya mwisho.
Ni nini lakini? Hapo hapo nimekwambia.
Wewe nao umezidi unatembea tembea na wanawake si mkosi.
We.
Mimi nimekuwa tunakutetea.
Nikuone na wewe. Toka hapo.
Mama kubwa mpaka hivi.
Nitakuja kukuua. Na ulale hapo hapo.
Nini sasa hivi jamani?
Wewe ndani huko. Huko ndani chumbani.
Jamani, makubwa sio Mungu lakini kunifanyia hivi kweli. Hizo zangu.
Ah, mume wako wakati umeshanipiga hapo, umenipiga hivi kweli.
Nakuja.
Sasa ni kuoa nimefanyaje hapa? Ila na mimi jamani, sijui nimerogwa mimi. Kweli wanawake wawili nao. Sasa nahangaika na nini jamani? Na vihela vyote ndo natoa pale kwa yule mama. Sasa hapa maisha si yatakuwa magumu tena pale.